إن الحمد لله نحمده سبحانه وتعالى وهو للحمد أهل، ونشكره وهو على كل شيء قدير. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إخوة الإيمان، أحباب رسول الله، أحييكم بتحية الإسلام، تحية من عند الله سبحانه وتعالى، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نسأل الله تبارك وتعالى أن يجعلنا ممن تنزل عليهم السكينة وتحفهم الملائكة وتغشاهم الرحمة ويذكرهم الله في من عنده. آمين آمين آمين. Ndugu zangu, tukiendelea na kitabu chetu Al-Fiqhu Al-Muyassar fi Dawi al-Kitabi wa Sunna, leo tunaingia katika albabu thani kwenye alkitabu au kitabu al-Jihad. Albabu thani fil asra wal ghanaim. Mlango huu utazungumzia kuhusiana na mateka kwenye vita baina ya Waislamu na makafiri. Wale mateka, sheria ya Uislamu inatongozaje kwenye mateka baada ya mapambano? Wal ghanaim, na mali ya ngawira, inaitwa ngawira kwa lugha tunatumia Kiswahili, lakini ghanima, ghanaim kwa lugha ya Kiarabu ni ile mali inayopatikana baada ya mapambano Waislamu na makafiri kwa kunyang'anya au kwa kuwapiga vita na wajamaa wakakimbia wakatuachia mali, mali inachukuliwa, inaitwa ngawira au ghanaim au al-anfal au naflu mufrad. Sasa nini hukumu ya mateka kwenye vita? Nini hukumu ya mali ya ngawira katika vita? Na safihi iddatu masail, na katika mlango huu kuna masala tofauti mbalimbali yatakayozungumziwa juu ya kadhia hii. Almasalatu alula, masala ya mwanzo, hukumu asra alkuffar, hukumu ya mateka wa ukafiri, hukumu ya mateka waliopatikana kwa makafiri baada ya kupambana nao tukachukua mateka, nini hukumu yake? Anasema dhahaba aktharu ahli alilmi wa huwa sahihu, wamekwenda kundi kubwa la wanawachuoni. Dhahaba aktharu ahli alilmi, wamekwenda kundi kubwa la wanawachuoni. Wa huwa sahihu, na hii ni kauli sahihi. Anna asra kuffari, wakamoteka wale wa makafiri, minarijali, katika wanaume, amruhum ila al-imami, jambo lao lipo kwa kiongozi mkuu. Anna asra kuffari min arrijali amruhum ila al-imami, ya kwamba mateka wa makafiri jambo lao, maamuzi yao yapo kwa kiongozi mkuu wa Kiislamu. Imamu hapa tukusudi imamu wa msikiti, anayeongoza msikiti, imamu kiongozi mkuu wa Uislamu, amiri jeshi, amirul mu'minin, rais kwa lugha leo. Yeye ndio atakayekuwa na maamuzi ya mwisho, kapewa hilo. Fayukhayyaru fihim, atakhiarishwa imamu kuhusiana wao, bima fihi maslahatu lislami wal muslimina baina fayukhayyaru fihim, atakhiarishwa imamu kwa hao mateka, bima fihi maslahatu lislam wal muslimina, katika jambo ambalo ndani yake kuna maslahi makubwa ya Uislamu pamoja na Waislamu, Baina atakhiarishwa baina mambo yafuatayo: alqatli, wauliwe hao mateka wa kikafiri, walistirqaqi, na wafanye kuwa ni watumwa, walmanni, na pafanyiwe ihsani ya kwamba basi tuachilie, bighairi iwad, tunafanya ihsani pasina badala, ima kufanya ihsani pasina badala yoyote. Walfidau imma bimalin, na imma wanaweza wakatoa fidia. Fidia hii imma bimalin, au watatoa fidia ya mali, au manfaat, au manufaa yote, au asiri muslimin, au kuweza kumwacha huru teka ambaye ni Muislamu, katekwa na makafiri Muislamu, basi tuachieni sisi tunamwacha na mnamwacheni. Naweza kwa fidia ni hivyo, ima fidia tuwe mali au manufaa yote, au asiri muslimin, au bwana mmemteka Muislamu wenzetu, mwacheni chukueni na hiyo, na mfano kama huo. Amma nisau wasibyan, ama upande wa wanawake na watoto wadogo, wanawake na watoto wadogo, fa innahum yustarquna bimujarradi sabai, hawa watafanywa kuwa ni watumwa kwa kile kitendo cha wao kuwa ni mateka. Wao watafanywa kuwa watumwa, na utumwa huu unakuja kwa sababu wao wamekuwa ni mateka basi. Wayasiruna ka jumlati mali, wanakuwa kama ni jumla ya mali ambayo imepatikana. Yudhammuna ila alghanima, wanajumuishwa kwenye mali ya ngawira. Wala yukhayyaru fihim alimamu, kwa hawa wanawake na watoto wadogo imamu hakhiarishi. Wala yukhayyaru fihim alimamu, kiongozi mkuu hakhiarishi kwa hawa. Wala yajuzu qatluhum, na haijuzu hawa kuwaua. Linahihi sallallahu alaihi wasallam an dhalika, kwa katazo la jambo hilo ambalo Mtume kalikataza kuhusiana na kuwaua wanawake au watoto wadogo. Swala hilo limekatazwa kuonesha kwamba Uislamu sio dini ya vita, Uislamu sio dini ya uonevu, Uislamu sio dini ya udhalilishaji. Uislamu dini ya upenzi na mapenzi, ya upendo na mapenzi makubwa sana. Na hata kufika kupigana, ina maana hao wanaopigwa au walioruhusiwa kupigana ni kwamba sasa wanasababisha kutokuwepo tena amani na wanazuia jambo zima la watu kufanya ibada wakati ni wao ni Waislamu, na Muislamu ana nguvu, basi hawezi kunyanyaswa, hawezi kuzuiliwa kumwabudu Mola wake wakati yeye ni Muislamu. Kwa hiyo ikifika wakati huo watanasihiwa, wataelekezwa, hawakusikia, hawakutaka, basi pata hapo imamu atahimiza, ataandaa jeshi kwa ajili ya mapambano na wao. Na katika kupambana, sharti ambalo Uislamu umeliweka, Waislamu wanaambiwa jamani, tafadhali asipigwe mtoto mdogo, asipigwe mwanamke, pia pasije pakavunjwa majengo yao. Majengo hayo ni maabid, yani watu wanafanya ibada sawa sawa, majengo hayo wanaabudia manaswara au majusi au nana, yani kama majumba haya kwa ajili ya ibada, hata hiyo ibada si ya Kiislamu, lakini watu wanaabudia humo, basi majengo yasibomolewe, yaachwe kama yalivyo. Huu ndio Uislamu. Kwa dini, dini ya amani, dini ya uadilifu hii. Sio watu wanafika kuvamia, kupiga watu wasiostahiki, watoto wadogo wasiokuwa na hatia, wanawake wasiokuwa na hatia, wanadhikishwa kuonesha hawa hawana lengo zuri, lengo ni unyonyaji. Kwa hivyo kama alivyokuwa Firauni na mfano wake, kuua ndio dili, kwa sababu ndio kutengeneza ile hadhi na heshima yake kwamba endelee kuwepo, lazima auwe. Basi ndivyo watu walivyo.
Wanalinda maslahi yao waendelee kuwepo, lakini hawajui maskini ya Mungu. Hatusome historia. Waliopita walifanya hivyo, waliua kwa lengo la kutaka madaraka, walikaa madarakani. Ni mwanadamu tu na upumbavu alikuwa nao, akili yake na ujinga na uoni wake wa karibu, haoni mbali, na ameshazainiwa shetani, anahisi hivyo ni mafanikio, kwa maskini ya Mungu anazidi kujiharibia tu. Innal ladhina kafaru, wale waliokufuru, yunfikuna amwalahum, wanatoa mali zao, liyasuddu an sabilillah, lengo lao ni kuzuia na njia ya Allah tabaraka wa taala. Fasayunfikunaha, Allah anasema wataendelea kutoa, watatoa mali yao kweli kweli, watapambana kweli kweli, lengo lao wao wanataka kushinda. Thumma takunu alaihim hasra, kisha itakuwa ni majuto. Thumma yughlabuna, kisha watashindwa. Basi watatoa, watamina mali zao, lakini mwisho wa siku watashindwa. Kwa hivyo wewe Muislamu, imani yako ni sahihi, itikadi yako ni sahihi, neema uliyokuwa neema moja kubwa sana, ikamate kweli kweli neema hiyo, usiipuuze, usiumbishe. Adui vyovyote atakavyokuwa hana thamani yote, hana nguvu yote mbele ya Allah tabaraka wa taala. Allah ameapa, kataba Allahu la aghlibanna ana wa rusuli inna Allaha qawiyyun aziz. Kwa hiyo usipate tabu. Kwa hiyo Uislamu hauruhusu kuwaua, sio kwa natia, kupiga, vyote atakavyokuwa, usiharibu miundombinu. Muhimu muhusika ndio kwenda kupigwa. Usiharibu miundombinu ya jamii, barabara na kila kitu, madaraja hayo, ukifanya kila, usifanye fujo hiyo. Ukiyafanya hayo hujapigana kwa ajili ya Mungu. Kwa hilo Mtume kalikataza. Wa dalilu al-qatli, na dalili kwamba wauliwe, kauluhu ta'ala, tamko lake mtukufu Allah aliposema faqtulul mushrikina haythu wajadtumuhum, waweni makafiri washirikina popote mtakapowakuta. At-Tauba aya namba 5. Wa kauluhu, na tamko lake Allah aliposema ma kana linabiyin an yakuna lahu asra hatta yuthkhina fil ardi. Al-Anfal aya nambari 67. Aya ndipo ambapo walishauriana katika vita vya Badri, hawa mateka tuwafanyeje? Walitoa shauri mbalimbali. Rai ya Abubakari na Omar zilitofautiana. Rai kwa kuwa imamu amekhiarisha na yeye anaweza akafanya shura. Kwa katika kufanya shura wakatoa rai zao wao. Abubakar akasema hawa wafanyiwe fidia, to fidia wasiende. Omar akasema hapana, hawa wauliwe tu, hakuna njia yote, wauliwe tu. Kwa hiyo aya ikateremka, ma kana linabiyin, haiwi kwa mtume yeyote, an yakuna lahu asra, awe na mateka, awe na mateka, hatta yuthkhina fil ardi, mpaka awe imara, awe na nguvu katika ardhi. Kwa hivyo kitendo cha kusema hawa tusiwaue, tuwe nao, ima watoe fidia tuachie ende zao, au tuwaruhusu tu, lakini kubakia nao watoe fidia au tuwe nao wafanye kuwa watumwa. Basi aya ikateremka, haiwezekani kwa mtu yote kujifanyia mateka, kuwa nao mateka hali ya kuwa hana umadhubuti, hana nguvu katika ardhi. Hii inaonyesha wazi kwamba unaweza ukafanya kuwa yule mtumwa kwa mdhibiti ukawa naye ukamwacha hai, lakini wewe nguvu yako ni ndogo, watu wakajikusanya wakakumaliza zaidi, wameshakusoma ndani, wameshakujua, wakakumaliza zaidi. Sasa kipindi kile mtume ndo kwanza dola ya Kiislamu ipo na haina nguvu kiasi hicho, haijajiimarisha vya kutosha, ndio mpigana katika, ndio vita ya kwanza kupigana kubwa baada ya wao kutoka Maka. Kwa hivyo aya zikashuka kuonyesha kwamba hakuna haja, hawa ni kuuliwa tu ndio usalama, kuwa nao ni kutengeneza mazingira magumu baada ya muda mchache. Aya zikashuka hiyo. Kwa aya hii imeleta istidlali kwamba auliwe, usifanye kuwateka, muue. Fa akhbara Allah subhanahu wa ta'ala anna qatl al-mushrikina yawm Badr. Mtume sallam, Allah tabaraka wa taala hapa anatoa taarifa kwamba kuuliwa kwa makafiri washirikina siku ya vita vya Badri kana aula min asrihim wa fidaihim, Ilikuwa ni bora zaidi kuliko kuwateka na kutoa fidia. Hawa ni kuuliwa tu. Wali hadith Anas bin Malik radhiyallahu ta'ala anhu warda, na hadithi Anas bin Malik Allah miradhi, anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam dakhala ama al-fathi wa ala ra'sihi al-mighfar. Sallama aliingia katika siku ya ule mwaka wa fathu, ukombozi wa Maka, wa ala ra'sihi al-mighfar, ameingia na kichwani mwake kuna mighfar. Mighfar ni kofia kama helmet ambalo linakuwa linazuia silaha, vyuma kutokupiga moja kwa moja kichwa. Mighfar, kofia la chuma analivaa. Alikuwa nalo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Falamma nazaahu, alipolivua lile, jaa rajulun, alikuja mtu mmoja, faqala, akasema, inna ibna Khatal mutaallaqun bi astari al-Kaaba, jamani, mtoto huyo Khatal amening'inizwa kwenye mapazia ya al-Kaaba, kaning'inizwa. Faqala, akasema Mtume salama, uqtuluhu, muweni. Faqala, akasema uqtuluhu, muweni. Hadithi ya mutafaqun alayhi, rawahu al-Bukhari nambari hiyo, wa Muslim nambari yake. Wa qatala sallallahu alayhi wasallam rijala Bani Quraidha, pia Mtume salama aliwaua wale wanaume katika ukoo wa Bani Quraidha ambao walifanya usaliti mkubwa sana, geugeu kubwa sana, wakatoa ushirikiano na maadui, waliuliwa hawa. Kwa hiyo dalili hizi zinaonesha uhalali na ustahiki wa mateka kuuliwa. Imamu atakhiarishwa baina ya kuuliwa hawa tuwaue au tuwafanye kuwa watumwa au tuwafanye hisani bila badala, ndio itakavyokuwa. Lakini imamu kwenye jambo hili atakhiarishwa. Kwa hivyo akifanya shura min babi aula, hamna tatizo. Na kuna wengine anaweza kuona hakuna haja ya shura akafanya tu maamuzi, inategemea na mazingira na hali atakavyoiona. Ni jukumu ambalo Allah akamwachia yeye. Kwa hiyo aliposema dalili ya kuua, kwa hiyo tumesoma dalili hapo kuonyesha kwamba anafaa kuuliwa kwa hizo ambazo tumezisoma na hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wa dalilu ala al-istirqaq, na dalili ya kuwafanya watumwa hawa, hadithu Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu ta'ala anhu fi qissati Bani Quraidha lamma nazalu ala hukmi Sa'd ibn Mu'adh radhiyallahu ta'ala anhu fahakama an tuqtala al-muqatala wa tusba ridhuriya adhariya. Anasema kuhusiana na kisa cha Bani Quraidha, kama tulivyozungumza, Mtume salama anarudi katika mapambano ya vita vya Ahzab, hajakaa vizuri, hajatulia vizuri, Jibril anakuja anampa taarifa ya kwamba bwana, ukoo wa Kiyahudi wa Bani Quraidha wameshafanya usaliti kutoa nguvu na ushirikiano kwa maadui dhidi ya dola ya Kiislamu Madina. Mtume Muhammad sallam alipolisikia hilo, hakika hakuwa na muda tena wa kusubiri wala kufikiri. Alichokifanya yeye tu ni kukusanya maswahaba walikuwa pale na akatoa taarifa. Baada ya maelezo mafupi akawaambia, jamani nye, tuondoke hivi sasa. Na muondoko wao hawakuondoka wote kwenye njia moja, walitofautiana. Kundi likaondoka upande huu, kundi upande huu. Na Mtume salama wakati kabla kuondoka alitoa maagizo. Maagizo hayo alisema, jamani, la yusalliyanna ahdun al-asra illa fi Bani Quraidha, asisali yoyote katika nyinyi swala ya alasiri isipokuwa aisali kwa Bani Quraidha. Kwa inaonekana muda huo ulikuwa ni time za dhuhuri, tukasalie kule alasiri. Kwa hiyo wale walioondoka na Mtume salama wamekwenda, na hawa walioondoka bila Mtume ndio wamekwenda. Sasa hawa wamekwenda, alasiri hiyo imefika. Jamani, Alasiri na kwenda zake, tunafanyaje? Kundi likasema jamani, tufuate maelekezo ya Mtume Muhammad. Mtume kasemaje? La yusalliyanna ahadun al-asra illa fi Bani Quraiza. Lugha hii iko wazi, tena msisitizo, asisali yoyote swala ya alasiri ila akasali kwa Bani Quraiza. Maneno yako wazi, hakuna kusali, lazima tukasali kule. Sasa wale wengine wakajiuliza, jamani, kwani leo sala ya alasiri imeondoshwa kwenye wakati wake? Huko tunaambia inna salata kanat almu'minina kitaban mawquta, sala kwa waumini na wakati wake maalum. Alasiri hiyo inakwenda zake na muda wake ndio huo, magharibi huo. Tukiacha tukasali nje wakati takuwaje? Hapana, nyinyi hamjamfahamu Mtume salama. Maneno yale dhahiri yake yanaonyesha hivyo, lakini maana iliyokusudiwa tufanye jitihada. Mtume alikuwa anahimiza twende mbio kwa sababu ya mazingira magumu ya vita, na watu ndio wameshafanya usaliti huku, watazidi kujiweka sawa. Kwa hiyo tuwawahi mapema mapema kabla mambo hayajakuwa hayajaribika. Kwa hiyo lengo si tufanye haraka tu, si kwa lazima tusali alasiri kwa Bani Quraiza, ndio madhumuni yake msalama. Kwa hivyo tuswali alasiri. Subhanallah, kwa kweli makundi yale mawili hayakupata suluhu kwa sababu wamekwenda huko na wanapita huko. Kwa hivyo kundi likaswali, kundi likasema hakuna kuswali, tuendelee na safari. Wale walioswali na ambao hawajaswali wote wakaenda mpaka Mtume salama. Kufika Mtume salama wakampa taarifa yaliyotokea njiani, ya Rasulullah, kumetokezea hili na kumekuwa na kauli hii na hii, hao wamefanya hivi, wamefanya hivi, tunataka sasa utueleze nani katika sisi amepatia na mwingine amekosea. Sasa aliwasikiliza, na baada ya kusikiliza hakumgomba yeyote katika wale makundi mawili. Hakusema wewe umesibu, wewe umepatia, wewe kwa nini hujasali au kwa nini umesali. Hakumgomba yote, kasikiliza, kanyamaza kimya, akamwambia tuendelee na mapambano. Sasa hadithi kama hizi na mfano wake si moja, ziko nyingi tu zenye mazingira kama haya. Kwa mara nyingi yule ambaye msomi mwenye kuangalia kwa makini dalili, ndio maana nasema siku zote usipate hadithi moja ukafanya maamuzi ya jazba. Chukua hadithi zaidi ya moja zilete katika maudhui ile, kisha baadaye ndio toa hukumu ya jambo. Kwa hiyo kitendo cha Mtume salama kuto kusema chochote katika hili, sote tunakubaliana Mtume Muhammad salama hawezi kunyamazia jambo baya. Yeye ndo wahai, yeye ndo anayetoa hukumu. Sasa maana kama jambo baya limefanyika akalinyamazia, maana yake karidhia ubaya? La yumkin, hashahu, hawezi kufanya Mtume salama. Akinyamazia maana yake sheria. Kama maswahaba wanasema kuna nazil fi ahdi sallam wal Quran yanzil, tulikuwa tukifanya sisi azil, yani mtu anamwendea mkewe, mwisho wa siku haingizi kwenye goli ile mpira, anapeleka pembeni ya goli. Tunafanya hivyo na Qur'an ikiteremsha, Mtume sema yupo, anajua, lakini hakuweza kutukataza. Manake hiyo ni sheria kwamba ni takriri yake, si kosa. Ingekosa asingelinyamazia. Kwa na hapa Mtume salama hao wote hawa kwa kweli hakuweza kusema lolote, ila tu kuna hadithi nyingine ya Mtume salama ambayo inatoa picha halisi ya mazingira. Hadithi inasema hivi: man jitahada, yeyote atakajitahidi, fa aswaba, akasibu, falahu ajrani, ana ujira mara mbili, ajru isaba wa ajru ijtihadi. Wa man ajtahada fa akhta falahu ajrun, atakayejitahidi akakosea ana malipo moja, malipo ya jitihada yake, lakini hakupatia. Basi sasa ule uhitaji wa haja ya mapambano kwa muda ule, na kwamba kila mmoja amejaribu kutaka kunielewa, hakuwa na nia, hakuwa na dhamira kuniasi, alikuwa na dhamira kunifuata mimi ninavyotaka au ninavyomwelekeza. Kwa hivyo hawa walikuwa na dhamira kunifuata mimi na hawa walikuwa na dhamira kunifuata mimi, kwa sababu tayari sheria mimi ndio nilizungumza. Wote akawahukumia kupata na mambo yakaendelea, na kila mmoja atakuwa na ujira kwa mjibu vile ambavyo yeye amesibu zaidi. Basi kwa hii inaonyesha wazi kwamba ikiwa masahaba katika uhai wa Mtume salama kwenye maneno yale yale wamekuwa na kauli mbili, seuse leo katika kipindi ambacho sisi tuko mbali na karne ya Mtume Muhammad Sasa itakuwaje? Lazima tuliangalia Uislamu kwa umakini mkubwa sana. Ufahamu upo. Sometimes mtu anachukua dhahiri, mwingine anachukua mantiki, makusudi ya hadithi ile ile, anachukua dhahiri, mwingine anachukua ndani zaidi. Kwa haya yanatokezea. Kwa hiyo tuwe na utaratibu wa kusikiliza, unasemaje na kwa nini ukasema hivyo, nini? Muulize yule kitu pamoja aliyefanya maamuzi hayo, anasemaje juu ya kauli hii, atakueleza kama hivyo, na ametegemea kwa maulama na wanachuoni wakubwa, basi la basi bidhalika. Kwa hivyo sasa kwenye kadhia hii Bani Quraidha hawa walipokwenda kule, mapambano yao yalikuwa ni moto moto, kwa vita haikusimama, lakini Mtume Sama alikwenda kuwakamata hawa Bani Quraidha, wakawa sasa wako katika miliki ya Mtume Sama, yeye ndio kiongozi, maamuzi ya yeye. Nini wafanywe hawa? Kwa kweli Mtume Salama akasema, nani atatoa hukumu kwa hawa? Tuwafanye nini hao? Akamwachia Saad ibn Muadh ambaye ni mkazi wa Madina, na hawa ni wakazi wa Madina. Saad ibn Muadh, tupe hukumu yake, nini wafanywe hawa? Saad ibn Muadh rai yake akasema, hawa hakuna njia, wauliwe. Kwa hiyo rai ya Saad ibn Muadh Mtume akaichukua akaifanya kazi. Kwa hivyo wakauliwa na watoto wadogo wakafanya kuwa mateka. Watusba adhuria, watoto wadogo wakafanya kuwa ni mateka. Wadalilu ala manni wal fida, na dalili ya kwamba tunaweza tukafanya ihsani kuwaachia, tusichukue chochote wala kuwapiga, na walfidia na kuchukua fidia. Kauluhu ta'ala, tamko lake Allah aliposema, fa idha laqitumul ladhina kafaru, mtakapokutana na wale waliokufuru katika mapambano, mkutano nao, fadarba riqabi, zikateni shingo zao, waweni. Fadarba riqabi, piga shingo zao, manake kata, dharba manake kata, kata shingo zao, waweni. Hatta idha athkhantumuhum, hatta idha athkhantumuhum, mpaka mtakapowadhoofisha wakakosa nguvu. Mmewadhoofisha kwa kufanya harassment kubwa kwa wao, wakawa dhaifu, hawana tena nguvu, kwa maana mmewakamata, mmewanyang'anya silaha, mnao wamekaa hawana pa kufanya. Athkhantumu, mshawadhoofisha. Fasuddu alwathaqa, wafungeni hawa. Shuddu, kazeni wathaka, kamba, manake wafungeni. Sasa fa imma mannan ba'du, imma mtafanya hisani baada ya vita, basi tuachie. Na hii si tu kwamba unaamua, unaangalia maslahi makubwa ya umma wa Kiislamu na Uislamu wenyewe. Hivyo hawa kuachia kuna maslahi makubwa kwenye Uislamu na Uislamu, kwa maana kwamba yawezekana hawa kuacha kwao ikawa sababu ya kusilimu, tufanye hivyo au tukiwaachia hatakuwa na madhara yetu sisi. Naangalia mazingira kama yule Thumama ibn Athal aliyekwenda kwa lengo la kutaka kumuua Mtume Muhammad sallama, anatoka kutana na Umar ibn Khattab, wewe vipi? Urida an aqtula Muhammadan, nataka kumuua Muhammad sallama. Hii sema haya, Umar akamkabasa kweli kweli, akamchukua. Lengo lake anakwenda Mtume sallama, niruhusu nimuue huyo haraka sana. Vipi? Kaenda kamchukua, kaenda kamfunga kwenye kigogo cha msikiti barabara, afu akataka kwenda kuchukua idhini kwa Mtume sallama, naomba nimuue, amekuja kwa lengo la kuua wewe, sasa nipe ruhusa nimuue yeye. Sasa Muhammad sallama akatazama yule Thumama ibn Athal, akamwambia mfungue, akamfungua, mwachie, akapewa ruhusa ende zake, basi anta hur. Subhanallah, ile hisani Mtume alifanya, alikuwa anatambua, yani saikolojia yake ishamuonesha kwamba huyu hisani hii italeta tija kubwa katika umma wa Kiislamu. Alivyomwachia jamaa hakuchukua raundi, karudi kaja kasilimu, na amekuwa Muislamu, sahaba shupavu kweli kweli, Thumama ibn Athal. Kwa hiyo inatazamwa sasa kumwacha kwao, kufanya hisani ukamwachia, kuna maslahi yote ya Kiislamu na Waislamu, sawa? Hakuna, tafuta njia ambayo ina maslahi zaidi.
Wa imma fidaan, au watoe fidia, hatta tadaa alharbu auzaraha, mpaka vita viache mizigo yake, yani vita vinini viondoke, yani vipoe, vita viondoke, maana vimalizike, mpaka vita vimalizike. Kwa hiyo mwendelezo ni huo, imma tuchukue tuachie au watoe fidia, lakini itaendelea hali hiyo mpaka kisha vita vimetulia, hakuna vita tena. Suratu Muhammad aya nambari 4. Wayambaghi lilimam, ni inapaswa kwa imamu, ni kiongozi mkuu, an yaf'ala al-aslah lilmuslimina, afanye lile ambalo lina maslahi zaidi kwa Waislamu. Min hadhihi al-khisali, katika mambo haya. Yambaghi lilimami, inapaswa kwa imamu an yaf'ala al-aslaha lilmuslimina, lile lenye maslahi makubwa sana na Waislamu, inampasa afanye hivyo imamu. Min hadhihi al-khisali, katika mambo haya. Lianna tasarrufahu lighairihi, yeye kufanya kinyume na lile lenye maslahi zaidi na Waislamu, falazima yakuna takhyiruhu lilmaslaha, lazima iwe khiari yake yeye aliyokhiarishwa iwe yenye tija na maslaha makubwa ya Uislamu na Uislamu kwa ujumla. Kwa hiyo aya hiyo, fa idha laqitum alladhina kafaru, mkikutana na wale ambao wamekufuru, kutana uso kwa uso, fa darba riqabi, wakateni shingo zao, hatta idha athkhantumuhum, mpaka mtakapowadhoofisha ikawa wako sasa chini ya hima yenu, hawana nguvu tena, fashuddu alwathaqa, kazini kama maanake wafungeni, fa imma mannan ba'du wa imma fidaa, imma mfanye sani mwachie baada ya vita au watoe fidia, hatta tadaa alharba uzaraha, mpaka vita sasa iweke mizigo yake, manake vita iondoke imalizike. Wayambaghi lilimam an yafala al-aslaha lilmuslimina, inapaswa kwa imamu kufanya lile lenye maslahi makubwa kwa Uislamu. Min hadhihi al-khisali, katika mambo haya, lianna tasarrufahu lighairihi, kwani kufanya kwake kinyume na hivyo itakuwa tatizo. Falazima yakuna takhyiruhu, lazima iwe maamuzi yake au hiari yake, lilmaslaha, iwe kwa maslahi makubwa zaidi. Almasala thania, masala ya pili, taksimu alghanima baina alghanimina, kugawa ngawira kwa wale wenye kuchukua hiyo ngawira, kugawa ngawira kwa wale wenye kuchukua ngawira hiyo. Taksimu alghanima baina alghanimina, anasema alghanima ismun lima yu'khadh min amwali alkafara qahran biqitali. Ghanima ni jina linaloashiria kile ambacho kinachochukuliwa katika mali ya makafiri kwa nguvu na kwa sababu ya vita. Qahran biqitali, kwa sababu ya nguvu ya inatokana na vita. Ala wajhi yakunu fi ilau kalimati lahi ta'ala, katika namna ambayo inakuwa lengo na madhumuni kuinua juu neno tukufu la Allah tabaraka wa taala. Tusamma aidan al-anfal, pia inaitwa anfal, jamu nafl, jamu ya nafl, lianna ziyadata fil amwali almuslimin, kwa sababu hii liannaha, kwa sababu ipata hiyo ni ziyadatun fi amwali almuslimina, ni kwenda kuongeza zaidi, kuzidisha kwenye mali ya Waislamu, unaongeza nguvu kwenye mali ya Waislamu. Wal asl fi mashru'iyatiha qawluhu ta'ala, asili ya kwamba mali hii ni sheria kuitumia au kuigawa, kauli yake tukufu ya Allah aliposema fakulu mimma ghanimtum halalan tayyiba, kuleni katika ile mali ya ngawira ambayo nyinyi mmeipata hali ya kuwa ni halali na nzuri. Wattaqullaha, mcheni Allah tabaraka wa taala, inna Allaha ghafurur rahim, kwani Allah tabaraka wa taala ni mwingi wa rehema, mwingi wa msamaha na ni mwenye huruma sana. Al-Anfal aya nambari 69. Waqad ahalla Allahu al-ghanaima, hakika Allah amehalalisha mali ya ngawira li ummati Muhammad sallama wa ummati Muhammad duna al-umami sabiqa, tofauti na nyumati zilizotangulia. Nyumati zilizotangulia zote walikuwa hawana ruhusa Ya kula mali ya ngawira, lakini Waislamu kwa umati wameruhusiwa kuchukua na kufanya matumizi kwenye mali ya ngawira. Qala sallallahu alayhi wasallam, Mtume akasema, wa uhillat li au li alghanaim, mimi nimehalalishiwa mali ya ngawira inapigana vita, walam tahilla li ahadin qabli, na hiyo mali ya ngawira haikuwa halali kwa yeyote kabla yangu mimi. Ama mimi nimehalalishiwa, lakini mali hiyo haikuwa halali kwa yeyote kabla yangu mimi. Watashmulu alghanaimu, inakujumuisha mali ya ngawira, alamwalu almanqula, ile mali ambayo ndio inachukuliwa pale baada ya makafiri kupigwa na kukimbia, wal asra, na wale mateka, wal ardu, na pia na ardhi patikana, maana yake tayari na inaingia katika sehemu ya ngawira. Kwa hiyo inajumuisha mali, mateka na ile ardhi kwa ujumla. Tashmulu alghanaimu ala alamwal almanqula, mali inachukuliwa, wal asra, na mateka, wal ardu, na ile ardhi. Wa dhahaba jamhuru ulamai, na wamekwenda kundi kubwa la wanachuoni wa Kiislamu ila ya kwamba ila anna alghanima, ya kwamba hii mali ya ngawira tuksamu ala khamsati ashumin, inagaiwa kwenye fungu la tano, inagaiwa kwenye fungu la tano. Inshallah taala, kabla ya kuingia kwenye masala ya kugawa na nani asiki kupewa, tufike hapo leo na darasa yetu tutamalizia hapo inshallah. Baada ya adhana tutasali sala isha na tutaonana biidhnillahi tabaraka katika darasa hii katika wiki inayokuja biidhnillahi tabaraka wa taala. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum subhanaka allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayka wa sallallahu wa baraka ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Jazakumullahu khairan.